Naam, barabara kabisa. Kabla ya kuelekea kwa Carol Nderi ambaye yuko katika kaunti ya Kiambu, kumbuka mtazamaji, nilikudokeza kwamba wanahabari wetu wako katika takriban kaunti zote za humu mwetu nchini, kaunti 47, na watakuwa wakikuletea kwa kina taarifa zinazofanyika katika maeneo hayo. Lakini kabla ya kupeleka kwa Carol Nderi katika kaunti ya Kiambu, niweze kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo. Uhuru na Ruto kufahamu iwapo atakuwa debeni siku ya Ijumaa. Swala la ardhi linajitokeza kama silaha kuu katika uchaguzi wa mwaka huu. Kwa nini? Wako au hawako mgomoni? Wauguzi huko Mombasa wafika kazini lakini wasusia kuhudumia wagonjwa. Na anaishi na Lahoi Mathare kutana na Elijah Kanyi anayewania ubunge katika eneo bunge la Mathare. Naam, hayo ni kwa uchache tu kama tulivyoweza kukudokeza, na awali nilikwambia kwamba ama nilikudokezea kwamba hii leo tuko katika kaunti ya Kiambu ambapo mwanahabari mwenza Carol Nderi ataweza kutujadilia kwa kina kuhusiana na matatizo yanayoathiri wakazi wa eneo hilo. Na moja kwa moja basi nakupeleka kwake Carol Nderi aweze kutuchukua katika awamu hii ya mahojiano na mgeni aliyopo naye katika eneo hilo. Kwako Carol Nderi.
Naam, asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh ukiwa kule studioni Nairobi. Hapa tuko katika kaunti ya Kiambu, ndio kaunti ambayo ina idadi kubwa zaidi ya wenyeji baada ya Nairobi. Kwa hivyo bila shaka kuna masuala mengi ambayo yanastahili kuangaziwa katika kaunti hii ya Kiambu, ambayo ni mojawapo ya kaunti tano zinazojumuisha eneo la kati. Bila shaka katika eneo la kati kwa ujumla kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanastahili kupewa kipaumbele na yana uzito haswa. Kuanzia kabisa ukosefu wa nafasi za ajira. Kuna vijana ambao huenda wamekuwa kitapatapa baada ya kukosa kazi. Hapa katika kaunti ya Kiambu, pengine ningeweza kukukumbusha wewe mtazamaji, eneo hili lilikuwa la kilimo tangu nyakati za jadi, ukulima wa kahawa na majani chai, lakini kutokana na lile swala la Kiambu kuwa karibu sana na jiji kuu la Nairobi, kuna masuala hayo ambayo huenda yanachangia au yameathiri kaunti ya Kiambu. Kwa sababu sasa kuna majengo mengi, kuna ujenzi wa majengo na hivi mashamba yamegawanywa na nafasi za ajira kukosekana kwa vijana wale ambao walikuwa wakitegemea ukuzaji wa kahawa na majani chai. Na vijana wao hao ndio wanaingililia unywaji wa mtindi, yani vileo hivi duni, na hata Rais Mwai Kibaki amelizungumzia swala hili kwa wakati mwingi akisema kuwa vijana wanafaa kutahadharishwa dhidi ya unywaji wa pombe, kwani inawafanya wakose kufanya kazi au kutumia hata akili kuweza kujimudu kimaisha. Na bila shaka basi kwa masuala haya na mengine zaidi tutaweza kuungana naye Bwana James Nyoro ambaye anawania kiti cha ugavana. Naam, Bwana Nyoro, tunakukaribisha sana katika studio zetu hapa katika kaunti ya Kiambu.
Asante sana Karo. Asante sana Karo.
Natumai umetukaribisha sana Kiambu.
Asante, ningetaka kuwakaribisha kwa niaba ya wakazi wote wa Kiambu, karibuni Kiambu County.
Naam. Okay, asante sana. Sasa swala la kwanza ambalo ningependa kukuuliza, wewe unayewania kiti cha ugavana hapa katika kaunti ya Kiambu, na bila shaka kuna changamoto ambazo zinawakabili wakazi wa eneo hili. Kwanza kabisa, ni mipango gani ambayo uko nayo tukizungumzia nafasi za ajira? Vijana hawana kazi, sio tu hapa katika Kiambu, ni swala ambalo kwa ujumla liko katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Lakini wewe ambaye unawania kiti cha ugavana, bila shaka uko na ratiba ya mambo ambayo unatarajia kuyafanya pindi utakapochukua hatamu za uongozi kama gavana. Pengine unaweza tueleza kwa ufupi ni mipango ipi hii ambayo uko nayo kuhusiana na wakazi wa Kiambu?
Asante sana. Na kwa vile umesema kuwa Kiambu ilikuwa ni mahali ya ukulima, lakini hata wakati huu tunajua kuwa 76 ya wakaaji wa Kiambu wanategemea kilimo, na unajua hata kwa Kenya yote ubaya ni kuwa uchumi unakuwa, lakini uchumi utengenezi kazi, ajira, na hiyo imekuwa shida hata kwa serikali wakati huu wa miaka 10. Na hii ni kwa sababu kama uchumi unakuwa na kilimo haikui, mambo ya viwanda haikui, na hapo ndio kunakuwa na makazi. Kwa hivyo ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha kuwa ukulima imeenda juu, na tumesema 76 ya wakulima ni lazima wasaidiwe ili wapate vifaa kama fertilizer, kama chemicals, na hizo zitakuja kwa sababu vijana ndio watakuwa wakisaidia kudistribute hizo vitu.
Naam.
Jambo la pili ni mambo ya viwanda.
Na unajua tukiangalia mambo ya kazi, ajira, tunafikiria ni kiwanda tu alafu vijana wataenda kuajiriwa huko.
Naam.
Sisi tuna mpango. Kwanza tunataka Thika iwe Birmingham ya Kenya. Tungetaka viwanda viwe mingi. Tungetaka kiwanda kama kile cha Uplands Bacon Factory kirudi. Tunataka kufikiria mambo ya kiwanda cha kutengeneza perithram ili perithram irudi. Sasa hapo vijana watapata ajira, lakini upande wa pili, na hapa ndio nafikiria tutafikiria sana, vijana tunataka wawe ndio wanachukua ile vitu ambayo inatengenezwa kwa viwanda, tuwasaidie wawe cooperatives ili wawe ndio wana distribute na wanapeleka mahali pengine Kiambu, hata wanapeleka nje ya Kiambu.
Naam. Naam, Bwana Nyoro, asante sana kwa hayo ambayo umetaja. Lakini umezungumzia swala lina uzito sana la viwanda hapa katika kaunti ya Kiambu. Na ni kweli ni eneo ambalo linajulikana kwa viwanda vya viatu, kumradhi, viwanda vya kutayarisha kahawa na majani chai na kadhalika. Lakini ukweli ni kuwa tumekuwa tukipeleka au kuuza chai na kahawa nje ya nchi. Je, kuna mikakati ambayo tunaweza kuangalia au kuzingatia kuhakikisha kwamba tunatengeneza ile kahawa hapa sisi wenyewe, yani processing badala ya kuprocess ambazo tunaweza kuziita raw material? Je, kuna uwezekano kwamba tutaweza kuwa na mwanga wa kutengeneza viwanda hapa ili tunaweza kuuza chai yetu na majani chai ikiwa tayari kule nje, kule ng'ambo?
Katika mpango wetu, kama vile nimesema, upande wa kilimo tutahakikisha wakulima wamepata vifaa kama fertilizer, kama dawa. Jambo la pili, tutahakikisha sasa sisi ndio tutakuwa tukiuza mazao ambayo itatoka, na hapo ndio vijana watapata ajira, kwa sababu wakati huu brokers ndio wamekuwa wengi, vijana hawajakuwa organized. Jambo la tatu, kama vile umesema, kama ni kahawa, kama ni majani chai, kama ni maziwa, zote tunauza zikiwa raw form. Sisi tunafikiria katika Thika tutatengeneza kiwanda ya kutengeneza kahawa, ili kahawa isiwe inauzwa ikiwekwa kwa mangunia. Kahawa inatakiwa kupelekwa nchi za nje kama imewekwa kwa pakiti. Na hiyo itawezekana kwa sababu vijana watapata ajira na wakulima watapata pesa mingi kuliko vile wanapata, kwa sababu ukijua kilo moja ya kahawa ikiuzwa nje inaleta pesa ambao ni 1/3 au 1/5 ya zile pesa ambazo wanaweza pata. Lakini
Naam, barabara kabisa mtazamaji, hiyo ni kwa kionjo tu. Tumekuwa katika kaunti ya Kiambu ambayo utarudi tu baada ya muda usiokuwa mrefu, ambapo utaweza kujiunga na Carol Nderi ambaye anafanya mahojiano hayo ya moja kwa moja, tuweze kuendelea kusikiliza basi, je, watu wa kaunti ya Kiambu ni matatizo gani sugu yanayoathiri katika utendakazi wao wa kila siku, na vile vile viongozi watakaochaguliwa katika kaunti hiyo watakuwa na masala gani watakayoyapa kipaumbele pindi watakapochaguliwa, kwani ni baadhi tu ya ahadi ambazo zitoa wanasiasa katika kampeni zao na vile vile ahadi wanazozitoa kwa wapiga kura. Kwa sasa basi tunachukua mapumziko ya muda, tukaporudi basi tutaendelea na taarifa zetu, na kusii usiende mbali.